Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'du. Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, mashaka tuko hadhuri ikiwa leo tena kwa wakati mwingine tuko katika kijiji hichi cha Waida ndani ya kata hii ya Mondo wilaya ya Chemba, nikiwa na fakhari baraka yangu Fadhilatu Sheikh Al-Habib Sheikh Said, ndio mwamba huyu ambaye anayeongoza wilaya hii ya Chemba, na kama tunavyoisikia Chemba ni mahala ambako ni mahali salama na penye amani zaidi, na hapa tutasikia mengi ambayo anaweza akatuambia, lakini tukisema kwamba tuko Waida na hapa tukiwa na wazee wangu hapa, baraka zangu, kwa kweli nimefurahia sana kuwaona jamaa zangu hapa, madiwani wenzangu. Mimi ni mmoja katika madiwani, lakini sio na jimbo, lakini madiwani wenye jimbo wako hapa. Sheikh Saidi, Sheikh Fakhri Ujudi, tuko ndani ya wilaya hii ya Chemba na hasa tukiwa maeneo haya ya Waida, na hasa tukiwa mwaka huu wa Kiislamu 1448 Hijiria. Lipi la kusema na watazamaji ambao wanakutazama?
Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kubwa la kusema na ummati Muhammad, sio ya Chemba tu, ni ulimwengu mzima.
Sallallahu alaihi wasallam. Ulimwengu.
Tumeingia katika mwaka mpya, tujitathmini mazuri tuliyofanya hapo nyuma, lakini tunaweza tukapata pia makosa tuliyofanya. Tujirekebishe kufanya mema, yale makosa turekebishe, tutende mema, na kubwa ni kumcha Mwenyezi Mungu.
Mashaallah.
Watu waingie katika mwaka mpya hali ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio njia pekee itakayotunusuru duniani pia na akhera.
Mashaallah, Allah jalla jalalu.
Bila ucha Mungu hakuna salama. Lakini kubwa jingine ni kwamba tumuombe sana Mwenyezi Mungu ndani ya nchi yetu atuzidishie amani iliyoko. Mwenyezi Mungu atupe amani katika nchi yetu na watu wawe na amani. Kama ilivyokuwa Uislamu ni dini ya amani, tunaomba amani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ndio kubwa la kuhusiana. Tusivuruge amani iliyoko. Na ili tupate amani tuwe wacha Mungu.
Wacha Mungu.
Basi
Neno la mwisho niweze kuhitimisha na hasa niweze kupata baraka kwa wengine. Tuko ndani ya mwaka wa uchaguzi na hasa katika Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA, wilaya Chemba, kuanzia mkoa, wilaya na kata, hasa unawasisitiza nini ambako wale ambao wameingia kwenye mtanange huu wa uchaguzi?
nawasisitiza kila mmoja anapochukua fomu kwanza ajitambue kwamba ni kitu gani anachotaka kwenda kukifanya, lakini awe na uwezo wa kukifanya kile anachotaka kukiomba. Lakini viongozi pia wengine wako madarakani wajipime wapi walipoteleza au walipokosea, warekebisha makosa yao. Kubwa uchaguzi uende vizuri na salama, na tumejipanga vizuri wilaya ya Chemba iko safi kabisa.
Chemba iko sawa safi sana.
Tumejipanga kuwa na salama na tusipate manunguniko. Tunamwomba Mungu atujalie hivyo.
Mashallah.
Iko sawa Chemba vizuri.
Asante sana. Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, tumesikia ni maneno mazuri haya, maneno kuntu kutoka kwa Fadhilatu Sheikh Said, ni mwamba huyu, na amesema bwana, uchaguzi wa mwaka huu uko shwari kabisa na wala usitetereke. Kama una uwezo manake kamata kinyang'anyiro hilo, maana fursa ni uwezo na kuwa na bidii katika kazi na kuipenda baraza, ndio kazi inayotakiwa. Niko na mwalimu hapa Fadhilatu Sheikh, rafiki yangu, kwanza jitambulishe majina yako. Leo tumekunasa huko Waida, utueleze kwanza, pengine ndio kwenu ndio mzao wa huku ama umekutana katika harakati kama mimi tulivyokutana naye hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Mubarak Kanoti. Mimi ni mwenyeji wa kijiji hichi. Hapa ndo asili ya kwetu, ndo kijijini kwetu, ndo tulipozatoka hapa. Mimi tunapokutana mjini kule ni mjini tu. Kwa hiyo asili yetu mimi ni hapa, na leo alhamdulillah nashukuruni sana, tumefanya shughuli hauli ya mzee wetu imefana vizuri sana. Namshukuru sana shekhe wetu wa wilaya, amefanya jambo la muhimu sana. Ametupa dawa nzuri sana, moyo, namna ya kuishi na watu, kila mtu aishi vipi na mtu mwenzio. Ametupa fadhila kubwa sana. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nimefurahi sana kwa kuhudhuria, ni jambo muhimu sana mmenionyesha. Nawashukuruni sana shekhe wangu Sheikh Rashidi, ndugu yangu huyu ana nyumba mbili huyu, Dar es Salaam na Songolo.
Sheikh Rashid.
Sheikh Rashidi na Songolo na Dar es Salaam.
Wacha bwana, umeniongezea mambo kidogo hapo, nilikuwa sijui hata mimi.
Mimi ni mtu wangu sana wa karibu. Kwa hiyo najuana naye vizuri sana, na ndio alionishawishi sana mpaka shekhe wa wilaya kaja kwenye mji huu.
Kwa hiyo amefanya jambo la muhimu sana. Mimi namshukuru sana shekhe wangu Sheikh Rashidi Sheikh Ngava, mimi baba mkwe wangu huyo. Huyo ni baba mkwe, lakini ni baba mkwe wangu sio kwangu mimi.
Okay, mashallah.
Kwa ndo kakakangu.
Neno la mwisho Bwana Noti, tumesikia hili lakabu ya Noti, yani maana una pesa au ndio jina tu hili?
Hapana, hii asili yetu ya Noti ni asili ya baba yetu sisi mzee Noti. Alizaliwa ule mwaka iliyotoka noti ya kwanza Tanzania. Ndo asili yake.
Maana pesa karatasi hiyo.
Pesa ile ya karatasi ya miaka hiyo ya nyuma, sio hii ya sasa hivi, mwaka 1914 huko. Ndo mwaka wa kwanza aliozaliwa, ndo mwaka. Sasa wazee wetu zamani walikuwa na asili ile, tukio linapotokea mtu anaitwa hivyo hivyo. Kwa hiyo mzee wetu alivyozaliwa akaitwa Noti, ya ile asili halisi ya jina lake yeye anaitwa Muhammad Idrisa Ngolokia.
Ngolokia. Bwana.
Hilo ndio jina lake Mabano Noti.
Mabano Noti.
Kwa hiyo sisi tukatoa ile la Ngolokia tumeliweka la Noti. Sasa Noti ndio limekuwa jina la ukoo, wakati ni jina la kwake yeye mwenyewe baba yetu. Kwa hiyo ndio asili yake ilivyo hivyo. Asante sana.
Ndugu zangu wapenzi watazamaji Babu Salaam Online TV, mambo ni mazuri. Na ukitaka kufanya ziara, maana fanya ziara vijijini upate mambo mengi sana. Na tumesikia hapa Bwana Noti anasema ni mwaka ambao baba yake amezaliwa, mwaka wa noti ambayo noti inatengenezwa. Niko na diwani hapa ambaye ndio diwani wa kata hii, ndivyo kata hii ya Mondo. Shekhe, kwanza hongera sana, umepiga mwingi. Leo umepiga mwingi, umepiga kanzu mujarabu sana, koti la sola nchi hii. Hebu tuambie kidogo wewe ambako una mtazamo gani na hasa kuambia watazamaji wanaokutazama.
Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, kwanza awali yote nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye anatujalia kila lenye kheri, lakini pia ametujalia tumemaliza salama hafla yetu hapa. Kikubwa mimi ambacho nataka niseme kupitia siku hii ya leo, sisi kama wanawaida, lakini vile vile pia kama waumini, tuzidishe mshikamano, lakini pia vile vile mapenzi baina yetu. Hasa hasa hii itakuwa ni zawadi pekee kwa jamii kupitia mwaka huu mpya wa Kiislamu. Hilo ndo haya mawili niliyoyatamka, mshikamano na kupendana. Huku ndo kunazalisha mambo mengine yote. Mkiacha mshikamano na kama hampendani, hakuna jambo hata moja mtakalolipanga likafanikiwa. Katika yale mambo yote ya kheri mtakayokaa mpange, kama hamshikamani na kama hampendani, wallahi mtatoka kupanga, miongoni mwenu atafanya hujuma ile jambo lisifike mwisho. Kwa hiyo hilo mimi ndo ujumbe wangu mahususi naotoa kwa mnasaba wa mwaka mpya wa Kiislamu.
Bwana, nimeweza kumalizia hapa shekhe. Tunaye Imam al-Azam, rafiki yangu kipenzi changu Sheikh Hassan. Lipi la kusema na wakati tunahitimisha?
Naam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mimi kwanza namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyojalia siku hii leo tukao hai na tukao wazima na tukakutana katika jambo hili na waasisi wetu wa dini yetu katika kijiji hiki cha Waida. Mzee wetu tunamfanyia dua hivi leo, wao ndio wamelea, ndio wamezaa hiki kitu ambacho tunaendelea nacho. Wao ndio wametakapaza haya mpaka leo hii tunakumbuka na kuadhimisha ni yale waliotuachia wazee wetu, na hapa tukiwa na ulama wetu kata akishirikiana na shehe wetu wa wilaya. Kwa hiyo kupitia miongozo yao tunanufaika, na kama alivyotukumbusha shehe wetu wa wilaya kwamba tumeingia ndani ya mwaka mpya, tuendelee kuyafanya yale yaliyokuwa ya kheri na kujitenga na yale yasiyokuwa ya kheri ambayo hayamridhishi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa ufupi, mimi nawashukuru sana kama mwanawaida, kama kiongozi wa Waida katika jukumu hili la umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa baraka za shehe wetu wa wilaya azidi kutuombea sisi bado ni vijana wake wachanga, ili tuweze kufuata nyayo zake na kufuata nyayo za kina mzee wetu mzee Noti. Kama ilivyotolewa historia, mimi mwenyewe leo ndo nimefaidi kuisikia historia. Kijana huyu nimesoma naye akiwa nyuma yangu mpaka tunamaliza, mimi sijapata asili hii, ila leo nimenufaika kusikia asili ya Noti.
Noti.
Noti, mashaallah, Mwenyezi Mungu.
Waida hujui Noti?
Niko Waida najua tu ni Noti, lakini leo nimepata asili yake. Mwenyezi Mungu abariki zaidi kupitia hii Babu Salam. Mwenyezi Mungu naye aikuze, izidi kwenda juu zaidi, ikamate taifa kwa ujumla inshallah. Mimi kufikia hapa nawatakia tu afya njema na mrudi kwa amani na usalama.
Mwenyezi Mungu atuhifadhie afya zetu inshallah.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, niweze kufikia tamati sasa baada ya kuwa tumepata mambo mazuri, nikiwa na fadhilatu Sheikh Al-Habib Sheikh Said Mwamba huyo ndani ya wilaya ya Chemba hii. Kwa kweli tunafurahika sana na Chemba anasema iko shwari sana, na hapa tukiwa katika maeneo ya Waida, ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Ramadhan Bin Juma bin Hussein wa Babu Salaam Online TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.